Hamjambo wandugu wapendwa, habari yenu katika mchana wa leo, mmeshinda namna gani? Huko mahali ambapo pote mnapokuwa, popote pale unapokuwa, umeshinda namna gani ndugu yangu? Unapokuwa Ulaya, unapokuwa Amerika, unapokuwa Afrika, Asia, Oceania, Europa, mahali pote unapokuwa umeshinda namna gani? Na wewe ambao umekuwa katika hali za usiku, usiku njema, si ni vile ndugu yangu? Bana semaka good night. Kwako wewe ambao umekuwa huko Amerika, wazise kabisa kule kabisa, tunasema jambo sana. Wewe mwenyewe unakuwa huko Israeli, sijue wajefle wanasema nini katika lugha yao kusalimiana, sijue kabisa. Washindwa nao tunasema hiho. Hapa kabisa ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Nimeaterire kabisa nikikuletea mada nzuri leo kabisa ya habari, Yaani nikukuletea kabisa moja kwa moja habari zetu za leo kabisa, mada nzuri, mada nzuri sana. Acha nikwambie kama nyuma ya kukamata sorry, nyuma ya kukamata Kaziba, nyuma ya kukamata Kaziba, Bazalendo balikamata Nyangezi, na hapa kabisa Nyangezi wazalendo wanakuwa hapa wakifanya doria yao kabisa nzuri sana katika siku ya leo. Nyuma ya kukamata Nyangezi walikamata Nyantende. Nyantende. Yaani Nyantende kabisa, muda huu tuko tunaongea hapa na wewe, Nyantende mambo iko mikono ya waza waza, na wameanza kufanya msako kabisa katika siku ya leo. Wako wanasaka kabisa ndani ya nyumba ya watu ili kwamba waangalie kama adui ya kujificha chini ya kitanda. Samahani. Waangalie kama samahani, adui akujificha chini ya nini? Ya kitanda. Maana tumepata taarifa kwamba wa M23 wameanza kuvaa mateni civile, wanaanza vala manguo ya kisiviliani, yani wametoa teni zao, wameanza vaa teni za watu kawaida, na hapa wanabaki ndani ya manyumba nao kama watu wengine, wakichunga kwamba wazalendo waje waingie baadaye. Sasa wanapoingia wafungue fe imza, tumeijua tayari, na wale watu ambao wamevaa tenisi vile tumewajua. Acha nikwambie, mgeni hajakuwaka sasa vile mwenye nyumba hata siku moja. Mgeni hajakuwa mwenye nyumba hata siku moja. Mwenye nyumba ni mwenye nyumba na mgeni ni mgeni. Wakati yote uko mgeni mahali, itajulikana tu kama uko mgeni, hata ushanje kulere mara ngapi, weye utajulikana tu kuwa kama uko mgeni. Donc ni kusema kuna watu ambao wanaanza kuwaficha ndani ya manyumba. Unajua M23 haina camp, haina mahali ambapo iko toke, ni mbwembwe, ni mbwea, wanazerera zerera, ndio wanasema mu lugha ya Kingwana, wanazerera zerera huko na huko, yani wanatapanya, ni mbwembwe, hawana mahali fulani ambapo wanakuwa seme hapa ndio kwenye wanakuwa. Hata pale kansa yo wanalamkia pale kwenda angalia kwenye mamaiti walitia gisi inakuwa, na zaidi ya yote wanakuwa pale kwa paradi, lakini hawako kabisa kamilifu na mahali fulani, kama vile ulikuwa unasikia FARDC iko na kan Katindo, FARDC iko na kan ya Rumangabo, FARDC sawa vile ulikuwa unasikia vile, au hawana ile sababu ni wa terroriste, ni wa rebelle ambao wao wamejulikana kwa hii tu. Sasa Hapa mjini Bukavu wanaanza kuvaa mavazi ya kawaida, na haya yote yameasha kujulikana kabisa, yani mpango wote umejulikana tayari. Na watu si wako na macho, tuko tunaona ni vitu ambavyo havifichwe, haiko hata vitu ya kusema sema tunaficha nini. Ni vitu ambavyo vinaonekana, vinajulikana, vinakuwa. Na ukisema kenye kiko haujakosea. Ukisema kenye kiko haujakosea, nasema tena haujakosea ndugu yangu. Wazalendo wanaendelea kabisa na kumchonchoma, wanaendelea kabisa na kumchonchoma kabisa kungambo za Bukavu kabisa, Bukavu kabisa mambo inayoyoma kabisa. Nikikwambia tu kama Bukavu mambo inayoyoma kabisa, watu woga inawashika. Nakwambia woga inakuwa woga ndani ya watu. Wanaanza kujiuliza finalement bitendeka namuna gani, tutakuwa ae baada ya hapa, mambo itakuwa namna gani? Ndugu yangu, wewe kaa chonjo kwako kunyumba, uchunge uone jinsi mambo itakuwa mazuri tu, usijali. Mungu yupo na atatenda na atafanya. Acha nikwambie, kuna wababa waliniita wananichekesha, manake nimecheka, nimecheka mpaka nimecheka, nimefurahi sana, nimecheka kabisa. Hawa baba wa Bukavu wameniita, wameniambia kabisa, eh bwana. Na unaona huyu baba ambaye nimetia hapa kwenye skrini yangu na mkewe kabisa, wakiwa wakisaidiana kwa kazi za nyumbani. Huyu baba ananiambia aseme yeye ni mshoferi ambaye amefanya taxi voiture. Ananiambia par jour akosake ma 80 dolari yake ambayo anaingizaka mfuko wake magharibi anaporudi nyumbani na mkati ya watoto. Sasa wazalendo wanatangaza, wanasema mubaki manyumbani, mwenye atakutika iko inje lwake lunaimbwa. Bakikuua usiseme kama umekufa, sababu ausikia, una sikio la kufa. Sasa anasema hivi hivi, tunabaki nyumbani saa hii na kesho tutabaki nyumbani na kesho yake tutabaki nyumbani. Alafu sasa kama tunabaki nyumbani leo, kesho wa hawa jamaa hawakuye, tutafanya nini? Aseme waambie wazalendo kile ambacho wanasema na wakifanye, juu na shie tuko batu tunalumia sana. Nilishaanza sukula masahani kunyumba juu niko nachunga waza waza watakuya watoto wetu ambao wako ndani ya mapambano watakuya. Sasa nilishaanza sukula masahani, nisaidie mwanamke basi kufanya usafi wa nyumba, sababu hakuna mengine nitafanya. Niko nishinda ku televizio asubuhi, televizio magharibi, sababu moto iko katika mji wa Bukavu, moto hawajaikata bado, moto iko. Alafu anasema tutafanya je kama hawa jamaa wanapiga swata, kama hawakui, tutafanya nini? Wababa wanaanza kujiuliza watafanya nini kama waza waza hawavini. Sasa vitakuwa hai. Aseme Kolomboka, niambie mambo itakuwa je? Ile zile lunjembe zangu, zile lunjembe zitakwepa. Naambia bwana, lunjembe si bora kuliko za maisha yako. Hata wafanye mwezi, hata wafanye juma, na ukiwa tu nyumbani. Labda sijue walikuambia uuze chakula ya mingi, na leo kabisa watu wananunua chakula, wanasema bwana, niko natiaka hapa kenye mtu anakula njoki yake. Yani wananunua chakula leo, chakula imenunuliwa kabisa kwa mifuko na mifuko. Lakini niko najiuliza hivi, ile mifuko ya ile masaki ya mchele, masaki ya sukari watu walipie pale kupame ilishakaisha? Ile ya piaje ilishakaisha mpaka niona watu wanasomba saki nyingi sana, nyingi sana. Sasa ilishaisha. Juu mimi naona tena watu wanaenda nunua kabisa, yani wanauza chakula. Sidhani kama kuna mtu mwenye ana chakula mnyumba yake, sidhani, sababu Watu wa Bukavu kwa leo, kwa sasa nakwambia wananunua kabisa. Wachuruzi wa chakula wanaujisha kabisa, hasa mchele, hasa maragi, hasa makala. Yani merci wazalendo, kwa maana wachuruzi wanacheka. Yaani nikwambie tu kama wengi wanaujisha, lakini kuna na wale ambao hawana hata difra, wako wanajiuliza sasa vitakuwa hai sasa. Hawa ndio wale ambao watakutanika mbalabala bali. Baba ndio wale ambao watakutanika mbalabala sasa, walikuwa wanaenda tafutia watoto wao chakula, basi watafanya nini? Waangalia hata kama lengalenge iliota basi waende waichume chume kwa jirani. Na hapa bale ni hawa kabisa. Sababu ni vita ikose amo. Hata iwe usiku, hata iwe mchana, hata watu wako wamelala, haikose mmoja wa kwenda. Maana vita ni vita. Hii ni mapambano, hii ni vita. Na bapapa banaanza shinda kunyumba, biko banasukula masahani. Banaanza saidia mama kufanya kazi. Sababu hakuna vingine vinye watafanya. Yaani unaona kama na wewe ni changamoto, wanaanza saidia wamama kusukula nini masahani. Yaani siwacheke, ila unaona kama ni kitu ambapo kanaleta swing. Ni kitu kenye kanaleta swing kabisa. Mambo inachangamuka huku nje kabisa. Wapapa wanaanza sukula masahani, wanaanza saidia bibi yao kupiga chakula. Kumbe bababa abapigake juu biko na makazi za kwenda ndani. Kumbe bamama banateseka na kusukula masahani na kufanya vingine vyote juu bapapa balienda na tafuta chakula ingine mafasi ingine. Yaani hivi nikwambie, baba iko nashindia kusukula masahani, anapiga, iko nasema nikitoka nje labda vitanikutana kule. Huyu ananiambia bwana, mie niko taximene, nishaogopa kubeba gari sababu nikiibeba labda banikutane niko Nyawera, ndafanya haya nikuye tena na mbio vitesi. Kumbe mwe niache gari pale kulupango, baadaye nifanye kazi za nyumbani, tuone kama mambo itakuwa namna gani. Lakini ikipita juma moja hawajakui, wane kama basi nikuniwia munjia, wataniwia munjia, juu hakuna na mimi ndafanya kabisa. Unasikia, na njo teme yetu ambayo tumesema leo, aseme Bukavu wanaume wanachoka na kubaki kumanyumba. Banaume banachoka na kubaki kumanyumba. Hii ndio teme ambayo tunakuwa nayo hapa Bukavu kabisa. Banaume banachoka na kubaki kumanyumba. Manyumba leo, nyumba kesho. Yaani alilala depuis mchana, analamuka tena ingine mchana. Alilala tangia asubuhi, analamuka ingine asubuhi. Yaani yeye ni kumwambia tulamuka ukule, lamuka ukule. Yaani wanachoka na kubakia kumanyumba. Unajua haiko kila mtu anazoea kubaki fasi moya. Kubaki fasi moya nao ni karama. Kuna wale ambao wanazoea kubaki fasi moya, lakini kuna na wale ambao hawazoee kubaki fasi moya. Yaani kubaki fasi moya ni karama. Alafu wengine wanazoea kutembea kutafuta. Wanazoea kutembea kutafuta. Sasa hivi acha nikwambie, naona hapa kwa major vangu bababa wameikala pale biko wanasikiliza Kolomboka. Wanaikala kabisa wakisikiliza Kolomboka katika hali ya telefone yao, wanasema tusikie kwanza hali hapa inakuwa namna gani. Nikwambie tu kama huko ngambo za Nyantende kabisa mambo hali si nzuri kabisa, si nzuri sana. Na hali huko ngambo za Nyantende wazalendo wamekuwa tayari, na hapa kwa hospitali ya Nyantende wazalendo wamekuwa tayari, na huko ngambo za Panzi nako kunaanza kuwa kukisikilikana masasi mengi mengi mengi, lakini mambo yote vile, mambo yote inakuwa na wakati wake. Sasa wandugu wapendwa, acha niwaambie ya kwamba mazungumuzo ambayo ilikuwa imetarajiwa leo Kongo gouvernement yo yenyewe imefika, lakini watumizi hawafike. M23 wameogopa kufika huko sasa, na hapa hatujajua kitu gani kinatoka huko, maana tunaendelea kufuatilia Na hapa tunaendelea kabisa kuangalia kamera zetu zinaenda huko Angola kwenda kuangalia eske mambo iko namna gani huko, wataongea nini, ni kitu gani ambayo kabisa itaendelea kuwa huko na kitu gani kitatoka huko. Na hapa kabisa tuko tunaomba Mungu, Mungu, Mungu wetu atusikie, na hapa amani ionekane katika nchi yetu ya Kongo. Wandugu wapendwa, ni wakati ya kujitia mbele ya Mungu, ni wakati ya kuomba Mungu. Hii njo wakati. Mimi Kolomboka ndaendelea kuwaambia, hii ni wakati ya kumwomba Mungu. Haiko wakati ya kutenda hila, haiko wakati ya kutenda dhambi, haiko wakati ya kuimana. Ni wakati ya upendo na kuomba Mungu. Omba protection, ni wakati ya kuomba protection. Unaambia Mungu, nataka uniumbie moyo ya protection, uniumbie ulinzi wako bora pembeni yangu, pembeni ya watoto, na hata utie watoto pembeni yako, uwaombee damu ya Yesu iwafunike, maana tunaingia katika hali ngumu, hali ya shida, hali ya matatizo. Labda nyinyi hamuyaona, lakini uliza watu wa Goma watakwambia. Uniulize mimi hapa. Yaani unasikia Gomora du du, ingine unasikia napiga du. Nakwambia siku moja ilikuwa kama mwezi moya kwa ajili ya risasi. Yaani nyinyi hamjajua, nyinyi Mungu mnasema panike panike. Hii hapa mimi nakwambia, ukiniambia sema leo birudie, siwezi nikakuitikia. Siwezi, yani nakwambia siwezi nikakuitikia. Mapambano, vita ni makali. Na hapa sasa ndugu zangu, tunaenda ingia sasa katika shindo la kivita. Yaani shindo la kivita. Yaani nyie mungali mnasema, oh, unaona mimi tunakwambia kama tunaenda ingia katika shindo la kivita. Hapana vile mlikuwa mnasema sema tutashimama kule kashekere kanyo mshekere, tuko tunaangalia venye viko vinapatikana kwa essence. Bongo yako hautapata ile wakati. Sababu ni Gomora kwingine, Gomora kwingine, Gomora kwingine. Uliza watu ambao wako kule ngambo za Nyangezi, uliza watakwambia mambo ambayo imepita kule. Uliza watu wa Kaziba, aha, watu wa Kaziba watakwambia mambo ambayo yanapatikana kule Kaziba. Si blague, haiko mzaa, haiko mzaa ndugu zangu, eh? Sio blague, sio mzaa. Yaani acha nikwambie tu kama mambo inabidi kuomba mama, eh? Inabidi kuomba. Umemaliza miaka ngapi au uingie kanisani? Unamaliza miaka ngapi au uombe wewe? Sasa omba wakati hii, ambia Mungu alete ulinzi kwa watoto, kwa baba, kwa mama. Hata unaweza enda sokoni, ambia Mungu nipe ulinzi wako. Yaani ni lazima ulinzi wa Mungu uwe juu yetu. Acha tuombe Mungu, tuwaombee Mungu awasaidie, awapatie moyo ya uvumilivu hapo manyumbani mahali ambapo mnakuwa. Mungu aendelee kuwapungia hewa yake, na unaposikia Kolomboka na uponde subscribe yako, ufanye share kwa watu wengi, na uangalie video yetu isikie mpaka mwisho, utapata mafariji yako kabisa. Maana shene yetu ni shene ya ufariji, sisi tunawafariji, tuwavunje moyo. Acha tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu, naombea taifa langu, naombea taifa langu. Bwana, saidia Wakongomani mahali pote walipo, wanapokuwa mjini, wanapokuwa ndani ya nchi, wanapokuwa nje ya nchi, wanapokuwa mahali pote, ninaombea damu ya Yesu ifunike Wakongomani. Nami Mungu nifunike, jamaa yangu ni uifunike, na wandugu uwafunike, yeyote anayekuwa pamoja nasi leo. Nimeomba uwezo wako, nimeomba mamlaka yako itawale kila mtu. Mungu, funika kwa damu yako Watu wote protection, uwalinde Masia, linda taifa yako, linda watoto wako, linda watu wako. Mungu ulisema ya kwamba hakuna aliyekuja kwako akarudia sawa vile alivyokuja. Ndiyo kwa maana Bwana tumeshimama katika jina la Yesu, tumeshimama mahali hapa Baba, tukilomba protection kwa watoto yako, tukilomba protection kwa taifa yako, tukilomba protection Masia. Ona huyu baba haiko naenda kukazi, ona huyu mama haiko naenda kusoko, lakini Bwana tunahitaji uwe pamoja nao katika mambo yote, katika jina la Yesu Kristo, amena. Mungu awabariki na awalinde.